Katika jina la Yesu. Wakati wote ambapo tunaanza na Mungu na tunaweka Mungu mbele katika mambo yetu, mambo yetu yote huwa inaenda vizuri, Mungu akiwa katika kiti. Kwa hivyo ni vizuri kuongozwa na Mungu, ni vizuri kuanza na Mungu, ni vizuri kuomba, ni vizuri kuweka Mungu katika kila jambo, na hata katika kila wakati na kila mwanzo. Kama ni mwanzo wa wiki, kama ni mwanzo wa kila jambo unafanya, anza na Mungu na hautakuja kujuta. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Mungu Baba wa majeshi, tunakuinua sana, tunasema ni asanti, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na ukuu wako Bwana. Hakika Baba, imetangulia upendo wako, imetangulia Bwana neema yako. Umetupa Baba neema na umetuhurumia tukaipata hii siku Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, unajua ya kwamba kuna kitu ambacho umetuandalia katika hii wiki Bwana. Maana unasema mawazo yako kwa mwanadamu sio mawazo ya kuangamiza, sio mawazo ya kuharibu, lakini ni mawazo ya kubariki, mawazo ya amani, mawazo ambayo ya kuendeleza. Baba, tunashukuru kwa sababu ya mawazo mema ulio nayo juu ya maisha yetu, ulio nayo juu ya siku ya leo, ulio nayo juu ya hii wiki. Tunaomba Baba uendelee na kutuongoza kwa rehema zako na nguvu zako. Sasa ninaomba ukaweze kubariki neno hili Baba, na ukabariki wasikilizaji wote katika jina la Yesu. Tubariki Baba tuendapo, turudipo. Tubariki Baba tulalapo, tuamkapo. Tubariki Baba kwa kila jambo tutakalotenda, maana tunakuweka Mungu ukiwa mwanzo na ukiwa mwisho. Ni katika jina la Yesu tunakemea na kuvunja kila roho wote mchafu na kila mimea yote huwa inapandwa usiku. Tunaing'oa mimea ya kishetani, maroho ambazo ni za ibilisi, za confusion, maroho za vifo, maroho za mikosi, maroho za maajali. Tunapinga katika jina la Yesu. Tunatakasisha hii siku ya leo kwa jina la damu ya Yesu, tukiomba mema yako ikae pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amina. Wacha tuingie katika neno kwa dakika ambazo tuko nazo, na tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Yakobo. Kitabu ni cha Yakobo. Hapo ndipo tunasoma. Ukisoma kitabu cha Yakobo pale 4, hapo ndipo neno la Mungu linatoka. Yakobo ni kitabu cha James. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 inasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Bali kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi kuona wivu? Neno la Mungu linasema hapa katika kitabu cha Yakobo ya kwamba enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Hebu sikia ndugu mpendwa, hebu sikia ndugu, hebu sikia mama, wewe baba. Mungu anasema kwamba yeyote ambaye anayetaka kutembea na Mungu lazima ajue kwamba kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui wa Mungu. Lazima ajue kwamba kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hiyo ni kusema nini? Katika dunia tunajua ya kwamba kuna roho huwa anaongoza dunia, na huyo roho hakuwagi roho wa Mungu, maana ni roho wa yule muovu shetani.
Wakati ambapo shetani aliteremshwa huko duniani, akatimuliwa kule mbinguni. Wakati ambapo alikuja hapa duniani, shetani alitaka kuongoza dunia. Alitaka kuwa yeye ndiye mfalme duniani, na kwa hiyo akaanza kuongoza dunia. Unamuona akiongoza wakina Hawa na Adamu akiwatawala. Hata siku ya leo shetani huwa anaongoza dunia hii katika ile mambo mabaya ambayo huwa unaona ikifanyika, ni shetani huwa anaiongoza. Sasa yeye ndiye mtawala wa dunia hii, maana Mungu ni mtawala wa mbinguni, lakini dunia ya kiroho inatawaliwa na yule muovu ambaye ni Ibilisi. Sasa neno linasema ya kwamba kama ungetaka kuwa rafiki wa Mungu, basi lazima ujitenge na dunia, maana yeyote ambaye atakaye kuwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa Mungu. Kwa nini adui wa Mungu? Maana ukiwa rafiki na dunia ni kwamba uko rafiki na shetani, na shetani ni adui wa Mungu. Sasa na wewe utakuwa ni adui wa Mungu, maana umeingia katika kikosi ya wale watu wa dunia ambao wanaongozwa na yule Ibilisi. Ndiyo Mungu akasema hapa ya kwamba enyi hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa ndugu mpendwa, sijui kama unapenda urafiki, sijui kama ungependa kuwa rafiki wa Mungu. Kama ungependa kuwa rafiki wa Mungu, lazima ujitenge na dunia, maana huwezi kutembea na Mungu ukiwa wewe ni rafiki wa dunia hii, kumaanisha ya kwamba unatembea kama dunia, unasema kama dunia, unafanya mambo yako kama dunia ifanyavyo. Ukitembea kama dunia, ufanye mambo yako kama dunia, uongee kama dunia, uvae kama dunia, ukae kama dunia, utakuwa adui wa Mungu. Maana mambo yafanyayo duniani sio mambo ya kumpendeza Mungu, bali ni mambo ya kumkejeli, ni mambo ya kumtukana Mungu, ni mambo ambayo ni mabaya na chukizo mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anasema kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, ndugu, lazima ujitenge na dunia. Dada, lazima ujitenge na dunia kama unataka kuwa rafiki wa Mungu. Baba, lazima ujitenge na dunia. Mama, lazima ujitenge na dunia, maana ukitembea na dunia kama dunia, uongee kama dunia, ukunywe ukule kama dunia, utakuwa adui wa Mungu. Na hakuna kitu baya dunia hii kama mtu ambaye ni adui wa Mungu. Maana ukiwa adui wa Mungu, nakwambia hakuna mazuri itakutokea. Ukiwa adui wa Mungu, utakuwa mtu ambaye anadharaulika, mtu ambaye haheshimiki, mtu ambaye hana utukufu wa Mungu, kama vile shetani alivyo. Maana shetani ni adui wa Mungu. Lakini siku ya leo naghadhabishwa na huzunishwa ndani ya roho yangu kuangalia kizazi hiki na watu wengi, maana watu wengi hawajakuwa marafiki wa Mungu, bali watu wengi wamekuwa maadui wa Mungu. Watu wengi wamekuwa maadui, watu wengi wamemkataa Mungu. Vijana, wasichana, wa mama, hata wanaume wengi wamekuwa pande ya shetani.
Wengi hawataki kuwa katika kikosi cha Mungu. Wengi wanataka kukua katika kamati ya shetani. Wamemkataa Yesu, wamemkataa Mungu katika matendo yao, katika mienendo yao, katika kufanya kwao. Wamekataa mambo ya Mungu, lakini wameitikia mambo ya yule shetani. Neno linasema kwamba Mungu ni nuru, ndani yake hakuna giza. Na anasema ya kwamba nayo giza ni dhambi. Watu walikataa mwangaza, wakakataa nuru, kwa sababu matendo yao ilikuwa ni giza, ilikuwa ni bovu. Lakini wengi hawataki mwangaza kwa sababu mwangaza ni ukweli. Wengi hawataki kuambiwa ukweli, wengi wanataka kuambiwa uongo. Hata sio watu wa dunia tu, bali hata watu wengi ambao wanasema wameokoka. Wengi hawataki ukweli. Ukihubiri ukweli unachukiwa. Ukihubiri ukweli au ukisema ukweli wanakuchukia, wanakupiga vita. Lakini ukiongea uongo wanakupenda. Hebu sikiliza, Mungu anasema ukitaka kuwa rafiki wa Mungu basi ujitenge na dunia, lakini ukitaka kuwa rafiki wa dunia basi utakuwa adui wa Mungu. Wengi wamekuwa adui wa Mungu, hawajakuwa marafiki wa Mungu, kwa sababu njia zao zinafarakana na Mungu, njia zao zinapigana na Mungu, njia zao hazifurahishi Mungu, na unakuwa wewe ni adui wa Mungu. Na wakati unakuwa adui wa Mungu unakuwa ni hatari, maanake adui wote wa Mungu wamewekewa moto ya milele na milele, na wote wataangamizwa kama vile shetani ataangamizwa. Ndugu mpendwa, wacha tutafute urafiki kuwa na Mungu, sio urafiki na dunia. Maana urafiki na dunia, huo urafiki unakuwa ni uadui na Mungu. Njia zako zinakuwa ni adui na Mungu. Kwa nini Mungu anasema ya kwamba tujitenge na dunia kama tunataka kuwa marafiki wa Mungu? Tujitenge na mitindo na dhambi. Chochote ambacho kinafanywa na dunia, hicho kitu hakipendezi Mungu. Kama unataka kukaa kama dunia, hauwezi kupendeza Mungu. Kama unataka kuvaa kama dunia, hauwezi kupendeza Mungu. Kama unataka kufanya biashara kama dunia, hauwezi kupendeza Mungu, utakuwa adui wa Mungu. Maana katika dunia kuna uongo, katika uongo kuna fitina, katika uongo kuna ulevi. Katika dunia kuna fitina, katika dunia kuna ulevi, katika dunia kuna kuchukisha na fitina na mambo maovu, mambo ya wizi, mambo ya uchi, mambo ya usizi. Katika dunia kuna tamaa mbaya. Sasa ukitaka kukaa kama dunia, utakuwa adui wa Mungu, maana utaongozwa na mwili, na hii mwili ikikuongoza inaenda katika mauti. Hii mwili ikikuongoza inakupeleka katika hukumu. Ukitaka kukaa kama dunia, utakaa vibaya, kwa sababu utakuwa mtu wa kiburi, mtu asiyekuwa na upendo, mtu asiyekuwa na uhaki. Maana duniani hakuna uhaki, hakuna upendo, hakuna. Kuna wivu, kuna chukizo, kuna mauaji. Haya yote ni mambo yanayofanyiwa katika mwili, yaani katika dunia. Na ukitaka kuwa rafiki wa dunia, unakuwa adui wa Mungu. Watu wengi katika maandiko walipelekana na Mungu, na wengi hawakupelekana na Mungu. Ni wachache waliopelekana na Mungu, lakini ni wengi walipelekana na shetani. Maana wakati ambapo unafanya mambo ya dunia, Haupelekani na Mungu, bali unapelekana na yule muovu. Unakuwa ni rafiki wa shetani, na hauwezi kuwa rafiki wa shetani na uwe rafiki wa Mungu. Hauwezi kuwa adui wa shetani na uwe adui wa Mungu. Hauwezi. Lazima uwe adui moja, uwe adui wa shetani au uwe adui wa Mungu. Lazima upende Mungu au upende shetani. Lazima uwe kuna kitu moja ambao unatenda na unafanya. Lazima uwe uko na rafiki mmoja. Sasa jiulize leo hii, wewe ni rafiki wa nani? Wewe ni rafiki wa Mungu au wewe ni rafiki wa dunia au wewe ni rafiki wa shetani? Maana neno linasema kama wewe ni rafiki wa Mungu, basi ukae kama vile Mungu anataka. Kama wewe ni rafiki wa Mungu, lazima upende kile Mungu anapenda na uchukie kile Mungu anachukia. Lakini kama wewe ni rafiki wa shetani, basi unapenda kile shetani anatenda. Yaani unafanya ile mambo ambayo shetani anatenda. Yaani mnafurahiana na unafurahishwa na kile kinafurahisha shetani. Unaona? Na unachukia kile kinachukiwa na shetani. Shetani huwa anachukia utakatifu. Shetani huwa anachukia ukweli. Shetani huwa anachukia kutembea na Mungu. Huwa anachukia yale mambo ya kweli, yale mambo ambayo ni mwangaza. Lakini anapenda dhambi. Shetani anapenda dhambi. Shetani anapenda dunia. Shetani anapenda mambo mabaya, mambo ya fitina, mambo ya kuongea uongo anapenda. Sasa jiulize, wewe ni rafiki wa Mungu au ni rafiki wa shetani? Yale mambo ambayo Mungu anapenda, wewe unaipenda? Au wewe unapenda mambo yale ambayo shetani anapenda? Unajua kwa nini Mungu anasema hivyo? Ya kwamba kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, lazima ujitenge na dunia. Maana ukiwa rafiki wa dunia, unakuwa adui wa Mungu. Mungu anasema hivyo kwa sababu hii. Pale 5 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kutuonea wivu. Mungu ndipo anasema, au mwadhani maandiko inasema bure. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yako huwa anachukizwa na mambo ya ulimwengu huu, na huwa anaghadhabishwa na anatuonea wivu. Hataki tuwe tukishare, hataki tuwe tukigawana. Ati unagawana huo mwili uko nayo, unagawana na Mungu na unagawana na shetani. Hiyo haiwezekani. Mungu anataka, kama ni Mungu ni Mungu. Patia Mungu maisha yako. Patia Mungu. Kama ni urafiki wa Mungu, tembea na Yesu, tembea na Mungu hadi mwisho. Wacha kusema utatembea na Mungu na utatembea na shetani. Hii haiwezekani. Unafaa uchague utatembea na nani. Unafaa uchague utakuwa na urafiki na nani. Maana hauwezi kuwa na wote wawili. Maana hauwezi kutumikia mabwana wawili. Utapenda mmoja na mwingine utachukia. Hauwezi wapenda wote wawili. Ni kama mabibi, hauwezi wapenda wote wawili. Na ukisema unawapenda wote wawili, wewe ni muongo. Maana kwa nini uliona huyo mwingine ukamwendea wakati ulikuwa umependa huyu? Kama ulikuwa umependa huyu na roho yako yote, basi haungekuwa na macho ya kuona mwingine, haungekuwa na tamaa za kutamani mwingine. Usiseme unawapenda wawili, lazima uwe unapenda mmoja, mwingine unamchukia. Wakati uliacha huyu ukaenda kwa yule, ni kwa sababu ulikuwa umepunguza upendo wako. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, hauwezi kutumikia wake wawili, wanaume wawili, hauwezi.
Mungu naye nilivyo hivyo hivyo. Hauwezi watumikia Mungu wawili au mabwana wawili. Lazima uachane na mmoja na umpende mmoja. Hauwezi kutumikia shetani na utumikie Mungu. Na ndio Mungu anasema kwamba sasa anakuambia ujitenge na mmoja, jitenge na shetani, jitenge na dunia, na utafute urafiki wako na Mungu, ndio utembee na yeye, kwa sababu hakuna ushirika kati ya giza na mwangaza. Hakuna ushirika kati ya walioamini na wasioamini. Hakuna ushirika kati ya shetani na Mungu. Hakuna ushirika. Hawakai katika kamati moja. Lakini kwa nini wewe unakaa katika huo ushirika? Unakaa katika ushirika huo wa giza na unasema uko katika mwangaza. Mguu mmoja yako iko kanisani na mguu ingine iko kule kwa kilabu. Mguu mmoja iko kanisa, mguu mmoja iko dunia. Ate mkono mmoja unataka ushike Yesu na mkono hiyo ingine ushike shetani. Haiwezekani. Hata fisi hakuweza. Fisi alitaka kutembea, alipofika mahali akasikia nyama iko katika kila sehemu, iko katika njia mbili. Akapanua miguu yake, anataka kwenda huku na anataka kwenda huku. Alipasuka. Maana haiwezekani utumikie mabwana wawili. Haiwezekani uende njia mbili. Enda njia moja, njia pana au njia pana, njia nyembamba, jichagulie. Sasa Mungu anasema ya kwamba tujitenge na dunia. Kama kweli unataka kutembea na Mungu, kama kweli unataka kuwa rafiki wa Mungu, ndugu, jitenge na dunia. Angalia vile ambavyo ilivyofanyika kule wakati wa Nuhu. Wale wote walipenda dunia walikufa. Wale wote walipenda dunia waliangamizwa na maji. Maana Nuhu alikuwa ni rafiki wa Mungu kwa sababu hakupenda dunia na hakuwa rafiki wa dunia. Marafiki wote wa dunia hawakusikiliza Mungu. Mungu akasema ingieni katika safina. Marafiki wa Mungu ndio waliingia kwa safina, maana walijitenga na dunia. Alikuwa anawaambia, hebu jitenganisheni na dunia na muingie katika safina. Waliambiwa wajitenge na dunia, maana wakiendelea na dunia, wakiwa marafiki wa dunia, watakuwa adui wa Mungu. Nuhu akajitenga. Nuhu na familia yake wakajitenga na wakaingia kwa safina. Walijitenga na dunia, wakajitenga na mambo ya dunia hii. Hawakutaka kuishi vile watu wa dunia waliishi, hawatukutaka. Walijitenga na wakaingia kwa safina, na hao ndio waliookolewa, maana walikuwa marafiki wa Mungu, walijitenga na dunia. Wewe nawe kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, kama unataka kuokolewa, basi lazima ujitenge na dunia na uingie katika safina. Hiyo safina ni Yesu. Hiyo safina ni Yesu. Lazima ujitenge namna hiyo ili ukaweze kumuona Mungu katika maishani mwako. Maana mambo yanayofanyiwa katika dunia haimfurahishi Mungu kamwe. Hebu sikiliza kwa nini Mungu anatuambia tujitenganishe na dunia. Sio kutoka utatoka duniani hivyo, maana tuko katika duniani, lakini ni kujitenga na mambo ya kidunia, mambo ya mwili, mambo yanayofanywa na watu wa ulimwengu huu, mambo ambayo haimpendezi Mungu. Ni mambo gani iko katika duniani? Unajua, ukipenda dunia, ukienenda kama dunia, uwe hata mchungaji, hautakuwa rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa dunia na ufanye mambo ya dunia hii, hata kama utakuwa mchungaji, hautakuwa rafiki wa Mungu. Mungu ataondoka juu ya maisha yako, maana umekuwa adui wakati ambapo ulipenda dunia hii na mambo yake. Tusome katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana Yohana ule wa kwanza. Kuna Yohana vitabu tatu. Sasa tusome ule Yohana wa kwanza. Yohana kitabu cha kwanza pale 2, pale 2:15. Pale 2:15. Tusikie kwa nini Mungu anatuambia tujitenganishe na dunia hii na mambo ya dunia hii. Hii ndiyo jibu. Anasema hivi: naam, musipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sikia tena, musipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Tosha. Hebu sikia ya kwamba tusipende dunia, maana yale mambo yaliyomo duniani ukiyapenda, upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako. Kumpenda Baba hakumo ndani yako. Ukipenda fashoni za dunia hii, upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako. Ukipenda mitindo, mavazi ya dunia hii, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Ukipenda ulevi, upende anasa, upende mambo ya kuvutavuta bangi na miramira, hii upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako. Hivyo ndivyo neno linasema, na ni kweli. Maana unaona ya kwamba hawa watu wanakosa kumtumikia Bwana, maana wanapenda hiyo mambo ya mwili. Unaona hakuna upendo wa Mungu ndani yao, hawampendi Mungu. Hiyo mambo ya dunia huwa inakutenganisha wewe na Mungu. Hiyo mambo unafanya inakutenganisha wewe na Mungu. Hiyo mambo inasema hauna upendo wa Mungu. Inasema haupendi Mungu, maana kama ungempenda ungetii sheria zake, ungefanya vile anataka. Ndio anasema ya kwamba nimewaandikia msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. Maana kilichomo duniani, kilicho kule duniani ni tamaa ya mwili. Hebu sikia mambo ambayo iko duniani: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Oh, hebu sikia ndugu, hebu sikia mama, ya kwamba Mungu anasema maana kilichomo duniani, maana kile ambacho kiko dunia hii ni tamaa ya mwili. Katika duniani watu wamejaa tamaa ya mwili, watu wanawashwa na tamaa mbaya, tamaa mbaya ya mwili, tamaa mbaya ya vita, tamaa mbaya ya usherati, tamaa mbaya ya ulevi, tamaa mbaya ya wake wa wenyewe na waume wa wenyewe, tamaa mbaya ya kufanya mambo ya mwili. Tamaa ya macho ndio inaongoza duniani. Watu tamaa, tamaa katika dunia, watu wana tamaa za macho. Hiyo ndiyo mambo ambayo inafanyiwa duniani. Maana uliona mtu na kitu, naye unasikia tamaa, naye unataka kukaa kama yeye, unataka kuvaa kama yeye. Yaani uko na tamaa, tamaa mbaya ya macho, tamaa mbaya ya mwili na kiburi cha dunia hii. Mungu anasema hiyo tamaa ya macho, hiyo kiburi ya dunia, hiyo tamaa ya mwili havitokani kwa Mungu, bali vinatokana kwa dunia. Na ni kusema zinatokana kwa shetani ambaye huwa anaongoza dunia hii, ulimwengu wote, kupitia wale malaika wabaya ambao walikuja duniani. Anaongoza dunia hii kwa tamaa mbaya ya macho, kwa tamaa mbaya ya mwili, kwa tamaa mbaya na kwa kiburi, kwa vita, kwa mambo kama hayo ya usherati na uzinzi. Ndiyo Mungu anasema tusipende dunia, Maana tukipenda dunia, upendo wa Mungu hauko ndani yetu. Katika dunia ni kiburi, kiburi cha ulimwengu, kiburi maana uko na pesa, uko na kiburi. Hiyo ndiyo mambo iliyomo duniani. Kiburi, kiburi na nguo, kuna nguo mpya, kiburi, kuna kiatu kipya, kiburi. Yaani kiburi kwa sababu uko na utajiri au kwa sababu umeshinda kwa njia fulani. Hiyo ndiyo mambo iliyomo duniani na tamaa mbaya. Hizo vitu hazifurahishi Mungu. Toka katika tamaa mbaya, toka katika tamaa ya mwili, toka katika tamaa ya macho, toka katika kiburi, maana hayo mambo haimfurahishi Mungu, na anasema ukifanya hayo mambo unakuwa adui wa Mungu. Upendo wa Mungu uko ndani yako, hauwezi kupelekana na Mungu. Ndugu mpendwa, chagua Yesu, chagua kuwa rafiki wa Mungu. Afadhali uwe adui wa Mungu. Watu watakuchukia wakati utakuwa rafiki wa Mungu. Utajitenga na marafiki, marafiki wale ambao mlikuwa mnatembea na wao. Wakati utakuwa rafiki wa Mungu watakutenga, lakini ni sawa, maana kuwa na rafiki na Mungu, hiyo ndio kitu bora, hiyo ndio kitu bora na hiyo ndio kitu kubwa, maana urafiki wa Mungu hauishii kaburi. Urafiki wa wanadamu unaishia hapa kwa kaburi. Urafiki wa wanadamu unaishia hata hapa kwa pesa. Ukikosa pesa, huyo rafiki unaisha. Ndio maana hiyo ni urafiki wa dunia. Ukianza kuisha na kufilisika, urafiki wa mwanadamu unaisha, maana hauna kitu ya kupendeka. Lakini urafiki wako na Mungu, huo ndio utadumu hata ukifa, hata kuacha. Kwa hiyo ni afadhali utegwe, ni afadhali watu wa ulimwengu wakuache, ni afadhali kuachwa na marafiki wa dunia kuliko kuachwa na rafiki Mungu. Maana huyo ndio rafiki wa milele, rafiki mwenye uzima, rafiki mwenye kweli, rafiki wa kweli ambaye hakuachi ni Yesu. Fanya urafiki na Mungu, maana yeye ndiye ambaye atakuokoa. Yeye ndiye neno ya mwisho. Fanya urafiki na Mungu na ujitenge na mambo ya dunia hii ambayo inafanyiwa katika mwili, ndio upelekane na Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu analilia sana watu wake. Roho wa Mungu anataka kutembea na wewe, lakini wewe hauwezi kutembea na yeye wakati ambapo unatembea kama dunia. Lazima ujitenge na dunia, lazima ujitenge na dhambi ili utembee na Roho wa Mungu. Katika kitabu ambacho ni cha Waroma, tusome katika kitabu cha Waroma. Waroma ni 12. Waroma 12 pale kuanzia 1 inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sikia. Basi ndugu zangu, neno linasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma ya Mungu, muitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo ya hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana ndiyo hii ibada yenu. Sikia ya kwamba utoe mwili wako uwe kama dhabihu iliyo hai. Toa maisha yako, toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Yaani mwili wako utoe kama dhabihu mbele za Mungu, dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu mlioubua. Ya kwamba mwili wako, toa mwili wako mbele za Mungu kama dhabihu ya kumpendeza Mungu, dhabihu takatifu, ya kwamba utumike, tumika na mwili wako na Mungu. Lakini watu wengine Wanatoa miili yao kama kitu baya, kama kale kitu kakujipaguza, yaani kale kakitambaa kakujipaguza. Kuna kale kakitambaa kakujipaguza uchafu. Unakuta kwamba kila mtu huwa akiwa na mauchafu yake anaenda kujipaguza na hako kakitambaa. Sasa watu wengine na wao wamejiweka namna hiyo, kama kitambaa hivyo, kama kigunia tu, ya kwamba umejitoa kama kakitambaa kachafu, kila mtu anakuja kujipaguza na wewe. Mtu anatoa uchafu yake kule, anatoa, anakuja kujichafua na kujichafua na wewe, anakuja kujipagusha na wewe. Anatoa uchafu wake Meru, anatoa uchafu wake Naivasha, anatoa uchafu wake Western, anatoa uchafu wake choo, anatoa uchafu wake kule, anakuja kukuchafua, anakuja kujipaguza na wewe, kwa sababu umefanya mwili wako kama kitambaa chafu. Fanya mwili wako kama mtakatifu, uache kutumika vibaya. Watu wanakutumia vibaya, shetani anakutumia vibaya, anakutumia kama tissue paper, kama karatasi ya choo ya kujipaguzia. Mambo yale shetani anataka kufanya na wewe, anafanya na wewe, alafu anakutupa, anakutumia vibaya. Watu wanakutumia vibaya, wanaume wanakutumia vibaya, wanawake wanakutumia vibaya, kama kitambaa chafu, wakijipaguza wanakutupa. Mungu anasema toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, sio dhabihu chafu. Toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai na takatifu ya kupendeza Mungu. Wacha kujitoa mwili wako kama kitu chafu cha kupendeza wanadamu, cha kupendeza wanaume, cha kupendeza wanawake. Toa mwili wako kama dhabihu iliyo hai yenye utakatifu ya kupendeza Mungu. Kama ni kuvaa, vaa utakatifu, vaa uhaki, vaa vizuri. Kama ni vile unafanya mambo yako, fanya mambo yako katika njia ya uhaki, katika njia takatifu. Wacha kujiingiza katika mambo machafu ya kutumika, ya kuharibu mwili na madawa na ulevi. Wacha. Mungu anasema toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu inayopendeza Mungu. Na anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuze kwa kufanya upya nafsi zenyu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Ya kwamba Mungu anasema hiyo ndio tuweze kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Basi lazima tujitenganishe na dunia, lazima tusifanye mambo ya dunia hii, ndio tuweze kujua mambo ya Mungu. Lazima upende kujua mambo ya Mungu. Ukiwa rafiki wa dunia, ndugu mpendwa, utajikuta ukifanya dhambi, maana umeingia kwa chama, umeingia kwa kikosi na kamati za dunia hii. Ukiingia katika mitendo ya dunia, uingie katika michezo ambayo ni ya mipira na nini, utajikuta ukiwa unakunywa na wale wanashangilia kwenye vilabu, kwa sababu wameenda kushangilia katika mipira. Wengine wameenda kule, wanarudi kule wakiwa wako na mimba, wakiwa wamechafuliwa, maana kule wale watu wako kule, namba kubwa ni namba ya watu wa ulimwengu, wanaongea kama dunia, wako na wanafanya kama dunia. Kama ni kukunywa wanakunywa, kama ni kuvuta wanavuta. Utajikuta ukivuta, maana umeingia katika mitindo ya dunia. Toka katika sarakasi ya ulimwengu, toka katika sinema za ulimwengu, toka, maana kule kwa sinema zile ni tamaa mbaya ya mwili, tamaa ya macho, kiburi, katika zile sinema na zile vitu unaona. Toka katika tamaa mbaya ya dunia na dunia, maana ukiwa ukitembea na dunia utakuwa adui wa Mungu. Wakati unatembea Na unafanya mambo yale, unaweka pornography kwa simu yako, wewe unakuwa rafiki wa dunia, unaongea na watu wale wa dunia, mnafanya fanya mambo mabaya na kuona sinema chafu chafu, unakuwa ni adui wa Mungu. Wewe sio rafiki wa Mungu, unakuwa adui wa Mungu. Hizo picha chafu chafu zinakufanya uwe adui wa Mungu, zinakutenganisha wewe na Mungu. Kwa nini? Maandiko katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho, Wakorintho 6:19, Wakorintho wa kwanza 6:19, maandiko inasema hivi wazi: au hamujui ya kuwa yeye aliyeunga, inaanza hapa na kusema hivi, inasema au hamujui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, amuliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenyu wenyewe. Hebu sikia, ati au hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu, hekalu la Mungu aliye hai, na anasema aliye ndani yenu na Mungu aliye ndani yenu, Roho Mtakatifu mulipewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe. Sikia hii, ati mwili wako ni hekalu ya Mungu. Mwili wako sio wako wenyewe, sio kama vile uko na hiyo simu unasema hiyo simu ni yako, na ukitaka kuibadilisha ngozi au uitake kuipasua, hakuna mtu atakuuliza, maana ni simu yako. Nayo mwili yako, Mungu anasema au hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Mungu na ninyi sio mali yenu wenyewe. Ati hiyo mwili sio mali yako. Ati ukitaka kubadilisha hiyo nywele ya mwili yako unabadilisha. Ati ukitaka ati kufanyia hiyo mwili yako kitu fulani unafanyia hiyo mwili, ujue sio yako, ni ya wenyewe, ni hekalu ya Mungu. Ati ukitaka kuchoma hiyo nywele, ukitaka kuchoma hiyo mwili hauwezi. Ati unataka kuharibu hiyo mwili yako, unaichorachora na tattoo, unaichoma choma na kuitoboa, kutoboa, kutoboa, unatoboa masikio, unatoboa kitofu, unatoboa mapua. Mungu anasema kwani haujui hiyo mwili yako ni hekalu ya Mungu? Hauna ruhusa wewe mwenyewe juu ya hiyo mwili. Yule mwenye ruhusa ni Mungu, na inafaa imtukuze Mungu, sio ujitukuze na hiyo mwili. Hauna ruhusa, hauna ruhusa ya hiyo mwili kuibadilisha, kuipaka rangi, hauna ruhusa. Hauna ruhusa ya kuichora, hauna ruhusa ya kuikatakata, hauna ruhusa ya kuitoboa toboa, hauna ruhusa ya hiyo mwili yako kuiharibu na pombe na bangi na kujiduga na madawa. Hauna ruhusa ya kufanya usherati, hauna. Maana Mungu amesema, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na hiyo mwili yenu sio yenu mwenyewe, bali ni ya mwenye hiyo mwili yako ni Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa dhamani, mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuze Mungu katika miili yenu. Ndiyo Mungu anasema basi umtukuze Mungu katika huo mwili ambao Mungu amekupa. Ndiyo Mungu anasema sasa hiyo mwili yako mtukuze Mungu kwa hiyo mwili ambao amekupa. Funika hiyo mwili uko nayo, ujitenganishe na mambo ya dunia hii, mitindo, kutembea uchi. Jitenganishe na dhambi, jitenganishe na mambo ambayo inaharibu mwili. Mambo ingine inaharibu mwili, hata daktari anasema ya kwamba hiyo kitu unatumia inaharibu mwili. Hata anakuandikia ya kwamba hiyo sigara inaharibu mwili, na wewe unaharibu. Hiyo pombe inaharibu. Yaani jitenganishe na mambo yote inaharibu mwili. Mungu anakuambia ujitenganishe, daktari anakuambia ujitenganishe, lakini shetani anakuambia utumie hiyo mambo ndio ukufe haraka, uharibu mwili yako haraka, uingie kwa moto haraka. Jitenganishe na uwe rafiki wa Mungu kutoka siku ya leo. Tembea na Mungu na utaona baraka za Mungu. Tembea na Mungu na utaona uzuri wa Mungu. Tembea na Mungu ndiye aliye na furaha ya milele, ndiye aliye na amani ya milele. Shetani hana amani. Shetani amani yake, furaha yake ni ya muda mdogo. Anakupimia furaha na raha, anakupimia kama vile wanapimiwa bangi, kama vile wanapimiwa miraa, miraa ya shilingi ya bao, miraa ya 50, pombe ya bao, pombe ya 50. Hivyo ndivyo shetani anatumia, anapimia watu raha, anakupimia amani, anakupimia furaha. Ati furaha yako unainunua na pesa 50, 40, 100, unaenda unapimiwa ndio upate furaha, ati ndio ulale. Hiyo ni furaha au hiyo ni ukombo? Hiyo ni ukombozi. Hiyo ni kifungo, umefungwa. Unafaa ufunguliwe, uone mwangaza wa Mungu. Wacha kupimiwa maisha. Kuja kwa Yesu akupe maisha yote, akupe amani, ulale vizuri, uone amani. Wacha kupimiwa, upatiwe furaha yote. Wacha kupimiwa furaha. Ati ukikunywa ndio utapata furaha, ukikula ndio utapata furaha, ukivuta hiyo kitu ndio utapata furaha. Na hiyo furaha umeinunua bao, umenunua 50, umenunua 100. Wacha. Mungu hauzi furaha yake, Mungu hauzi amani yake, Mungu hauzi. Lakini hamkuji kwa Yesu, mnaenda kwa yule ambaye anamuuzia na anamnyang'anya pesa zenyu na anamnyang'anya hata maisha yenyu, na ni kuharibu tu. Kuja kwa Yesu, yeye ndiye amani, yeye ndiyo maisha, yeye ndiye upendo wa kweli, upendo wa kudumu. Ndio Mungu anasema tujitenge na dunia ili tukaweze kumuona Mungu. Hebu sikia sasa, Biblia inasema pale kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 6:17, neno la Mungu linasema hivi, hebu sikia. Mungu anasema tujitenge na ulimwengu. Hata enyi ambao mmeokoka, jitengeni na ulimwengu huu na mambo yanayofanywa na dunia, ili mkaweze kumpendeza Mungu na ili mkaweze kutembea na Mungu. Hebu sikia ndugu, tunakuja kumalizia. Inasema musifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani katika ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? 16 inasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu aliyosema kwamba nitakaa ndani yenu na kati nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na ndio Mungu anasema sasa toka kwa hiyo, tokeni katika hayo, mkatengwe, mujitenge na hayo, asema Bwana, msiguze kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nami nitakuwa kwenyu baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, wa kiume na wa kike, asema Bwana. Mungu anasema tutoke kwa mambo hayo maovu, mambo hayo ya tamaa za mwili, mambo hayo ya ulimwengu, tutoke na tujitenge na hiyo mambo, na usiguze kilicho kichafu, naye Mungu atakukaribisha, Mungu atakupokea, naye Mungu atakuwa baba yako, nawe utakuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu umejitenga. Mwito ambao Mungu anasema Anasema ni mwito wa kujitenganisha. Hata kanisa, jitenganisheni na mambo ya mabaya, mambo ya fitina, mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi, mambo ya vita, mambo ya siasa mbaya. Jitenganishe kanisa, jitenganishe watu wa Mungu na hayo mambo ambayo ni chukizo, hayo mambo ambayo haipendezi Mungu, jitenganishe naye Mungu atakupokea. Mungu anasema msiguze kilicho chafu, hata usiguze hiyo kitu chafu, na hapo ndipo Mungu atakukaribisha, Mungu atakupokea. Lakini ukiguza hizo mambo chafu, Mungu hawezi kukupokea, hawezi kukukaribisha. Hebu sikia ndugu yangu. Kwa hivyo jisafishe na ujitenge na ulimwengu, utumike kama kitu bora mbele za Mungu. Tunamalizia na kitabu ambacho ni cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 18, Ufunuo wa Yohana 18 kuanzia 1 inasema hivi: baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanye biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ile inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mulipeni kama yeye alivyolipa, mkalipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichonyang'anyisha, mchanganyisheni maradufu. Yaani Mungu akawa sasa anamlipa yule muovu kwa vile ambavyo alitenda, na akamulipa ile kikombe kikachanganywa, akachanganyikiwa maradufu, yaani mara mbili kwa ile uovu alikuwa amefanya. Mungu anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka Babeli akisema, tokeni, tokeni, kwa maana Babeli imeanguka, dunia hii imeanguka. Tokeni, tokeni, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu anaambia watu, tokeni katika mambo ya Babeli, tokeni katika mambo ya dunia, maana dunia imeanguka. Maana msishiriki dhambi zake, ndio msipokee mapigo yake. Hii dunia imewekewa moto, hii dunia imewekewa kuangamizwa. Sasa Mungu anasema toka katika dunia hii, mambo ambayo yanafanywa katika dunia, toka katika dhambi, usije ukachomeke pamoja na dunia. Kama vile Mungu aliita Loti wakiwa kule Sodoma, akawaambia Loti, tokeni, tokeni Sodoma na Gomora, jitenganisheni na Sodoma na Gomora, maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu anakuja kuangamiza Sodoma na moto. Hata hivyo Mungu anasema tokeni katika matendo ya mwili, tokeni katika matendo ya dunia hii, tokeni katika tamaa mbaya na ulimwengu na mambo ya ulimwengu, tokeni, maana hii dunia inakuja kuangamizwa na moto. Toka uokoe maisha yako, maana dhambi ya dunia hii imefikia Mungu. Yale mambo yanafanyiwa dunia hii ni mambo mabaya, mambo ya chukizo, mambo ya ambayo sio ya heshima, mambo ya aibu inafanywa dunia hii, mambo mabaya. Watu wanafanya usiku mambo mabaya, mchana mambo mabaya. Watu walikosa kumwogopa Mungu. Watu wamekuwa kama wanyama, watu wenye kupenda tamaa mbaya ya macho, tamaa ya mwili, watu wenye kuongozwa na mambo ya uzinzi, mambo ya usherati, mambo ya mabaya ya chukizo. Toka katika mwili, toka katika mambo hayo, na ili ukaweza kuokolewa. Ndio Mungu anasema Kisha nikasikia sauti ya malaika akasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni katika hizo vikundi, tokeni katika hizo njia, musishiriki dhambi hizo, wala ndio musipokee mapigo yake, musipokee hukumu yake. Maana kuna hukumu katika wale waishio katika mambo ya dunia hii na kuongozwa katika mwili. Ndugu mpendwa, hilo ndilo neno. Neno ni kwamba jitenge na dunia na uwe rafiki wa Mungu. Wale watu wanataka kuwa rafiki wa dunia hii watakuwa adui wa Mungu na mamoja, na maadui wote wataangamizwa na Mungu. Lakini wale wanataka kuwa rafiki wa Mungu lazima wajitenge na dunia. Lazima kuna mambo utajitenganisha, lazima kuna mambo utaacha, lazima kuna urafiki ambao utaachana nao wakati utachagua Mungu kama rafiki wako. Wacha tuombe na tushukuru katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tuaja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya rehema zako, nguvu zako, damu yako. Baba, umetunenea kwa neno leo hii ya kwamba tusipende dunia na mambo yaliyomo duniani, yaani tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi ya dunia hii, maana hizo mambo haikupendezi, maana inatokana kwa yule muovu. Bwana Mungu, tunaomba ukawasaidia watu wako wajitenge na ulimwengu, wale wameshikwa katika minyororo ya tamaa mbaya, tamaa mbaya ya mwili, tamaa mbaya ya macho na hata kiburi na mambo ya dunia hii. Naomba ukaweze kuwafungua katika jina la Yesu. Wafungue mama, wafungue vijana walioshikwa katika mitego ya ulevi, ya bangi na miraa, wafungue katika jina la Yesu. Wafungue wale vijana wamefungwa, wale wamama, wale wanaume wamefungwa. Baba, wafungue waone mwangaza wako katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, urafiki wote wa shetani na watu na uvunja katika jina la Yesu. Urafiki wote wa motoni, urafiki wote wa ulevi, urafiki wote ambao ni wa usherati, urafiki wote wa fitina, urafiki wote wa uchawi na mambo ya kiibilisi, na uvunja katika jina la Yesu, na watenganisha watu wako Baba, wawe marafiki wako kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ninakuomba kwa rehema zako wabariki watu wako watakapotembea na wewe, kama vile wote waliotembea na wewe hawakuwaacha, waliona nguvu zako, waliona matokeo na matunda yako ya kutembea na wewe. Maana umetuambia sio bure kutembea na Yesu, sio bure kumchagua Mungu, sio bure kuachana na dunia, kwa sababu ulisema ya kwamba tutapokea mara mia kwa mia duniani na hata uzima wa milele mwishoni. Baba, natangaza wale watachagua kutembea na wewe, ukawabariki, bariki maisha yao, wainue Baba, hata katika kifamilia, hata katika kazi, wainue, wa provide, wape wahitajipo katika jina la Yesu, maana ni watoto wako. Umesema wakijitenga na hayo mambo utakuwa baba yao, na wakikuita utasikia, nao watakuwa wana wako. Na ni katika jina la Yesu naomba mapenzi yako ikatimie katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunaweka mikononi mwako hii wiki ya leo na hii siku, hata hii siku ziko mbele zetu, tunaziweka mikononi mwako, tukizitakasa na kuzifunika na damu ya Yesu, na kufunja kila urafiki wa yule muovu na kila mitego iliyotegwa juu ya watu wako haitafauli katika jina la Yesu. Mitego yote ya maajali, mitego ya mikosi, mitego yote ya kuanguka, mitego yote ya dhambi, mitego yote ya fitina, mitego yote ya uchaguliaji wa yule muovu na mikosi, tunakemea na kufunja katika jina la Yesu. Nabarikisha hii siku ya leo Baba kwa watu wako, wabariki kazi ya mikono yao, wabariki wanapoenda mashamba, wabariki wanapoenda biashara, wabariki wanapoenda mashule, wabariki Baba wanapofanya kazi zao za kila siku kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wabariki Bwana kazi zao zikiwa kukupendeza katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakushukuru, tunakuinua Kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen, amen, amen. Mungu na wabariki katika jina la Yesu, na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, na mtembee na Mungu na hamutaibika, maana wote watembeao na Mungu hawakuaibika.
Watch and listen to Apostle Simon Peter, the end-time trumpet voice, the street crying voice,
That now in this generation, the church have turned away from the gospel of truth, and they have come with another gospel, a gospel that is perverted, a gospel of the world, a gospel that is sugarcoating the word of God in order that they may gain from the word of God, sugarcoating the word of God so that they may eat and drink.
the end-time messenger that invites you for the marriage feast of the Lamb of God, in preparing the bride of Christ for Christ's second coming, in holiness and complete righteousness.
Time is fulfilled and the kingdom of God is near. Prepare your heart, prepare your mind, prepare your ways, and make your ways straight. Our Lord Jesus is coming. The marriage feast of the Lamb of God is near. Be holy, be righteous, repent and prepare, for the kingdom of God is near.
Watch and follow the End Time Message on ETV Online, a YouTube channel named Watchman Peter, or call us on mobile phone +254 7032 74922.